Tunayempigia simu siku ya leo ni kijana ambaye hajahil, yaani ni ardent fan wa Chelsea,
Naam. Self-made CEO Chelsea shabiki hapa nchini Kenya.
yaani anaipenda Chelsea zaidi anavyopenda girlfriend wake.
Chelsea fan 001.
Correct.
Lakini vijana wanajua kujiposition bro.
Sana.
Aitwa nani huyu kijana?
Anaitwa Peter.
Mchelsea.
Itabidi tumbandike jina ya Peter Mchelsea. Best friend yake ni wa Manchester United.
Oh.
Alafu aliahidiwa kupelekwa Old Trafford na Rais pamoja na Jalas.
Akatazama mechi. Nzuri sana.
CEO Chelsea.
Wagwan.
Mambo vipi bosi wangu?
Niko salama.
Mi naitwa Billy Mia, niko na Mbaruk Mwalimu, takupigia simu kutoka Radio 47, upo hewani live.
Ah, inakuwaje? Inakuwaje? Inakuwaje niambie.
Kaka, wazazi wako walipokuleta ulimwenguni walikupatia jina gani?
Wanipatia Peter Edward Mbae.
Peter Edward Mbae.
Ndio hiyo sasa.
Ulipokuja Kanairo kutafuta unga, ulijipatia jina gani?
Jina nilijipatia CEO wa Chelsea.
Wadosi wa Chelsea wanakujua.
Kuna Chelsea hapo mbele umesikia?
Nimesikia.
Timu yangu hiyo.
Nauliza hivi, ma CEO wenzako kule London Chelsea wanakujua?
Hawajanifahamu bado.
Lakini they will know you.
Bari itabidi wanijue lakini manze.
Mazee mnafanya kazi poa sana.
Yeah, mnajituma.
Yaani muendelee namna hiyo. Nyinyi ndio mnajua kilicholeta Nairobi.
Wakati tumedhani positions zimeisha, watu washa create.
Msha create yenu.
Kaka, hivi tunavyoongea uko wapi?
Sasa hivi niko Naivasha manze, napoza akili kidogo.
Ushafika tayari Naivasha, ready kurevisha.
Shafika. Manze, natuliza akili kidogo, timu karibu iniue.
Mwanangu pole sana bro. Hivi mligraduate kutoka Nduthi FC, sasa hivi ni
Nilisikia waliselebratiwa juzi kwenye Women's International Day.
Ah, vipi tena aje?
Oh, CEO.
Yaani Chelsea FC. Hey.
Ndugu yangu, kitengo kinaitwa Hisi ya Kusahau, ambapo tunapigia Mkenya mmoja anatupatia incident moja kwenye maisha yake ambayo hawezi kuyasahau daima dawamu. Itakuwa ni kitu gani bro?
Mi labda incident fulani nilifanya nikiwa shule sijaisahau manze mpaka wa leo manze.
Tupe tufe mwanangu.
Mwalimu wa hesabu alimaliza syllabus lakini anataka kuja remedial kufunza nini? Nilimfungia nje.
Ya darasa.
Nilifunga class na kifuli yangu ya locker nikafunga na darasa.
Alafu
Ilibidi mwalimu akae nje akaita principal. Ah, manze usitake jua kenye ilifanyika baadaye manze.
watu walijua kwamba wewe ndio umefunga.
Si walijua wakanisoti. Ah, ilikuwa iko mbaya.
Ulikuwa unasoma shule gani?
Karibu niitishiwe chief manze, ilikuwa iko mbaya.
So ilikuwa saa ngapi?
Hiyo ilikuwa ni Saturday fulani hivi asubuhi masaa ya remedial ilikuwa 2 hours ile ya kwanza. Nini kamwona nakuja manze na tushamaliza syllabus ikasema afunzi leo.
Na, so ulifunga kama wanafunzi wako ndani ama wako nje?
Wako ndani, mwalimu ndo wako nje.
Kama mbu vile. Mbu nje, sisi ndani.
Sasa hana access ya kuingia darasani kufunza.
Nikuulize.
Wanafunzi wapo lakini kuingia kuwafunza hawawezi.
Uwezi, manake kama angekuwa nje angetafuta klasi nyingine.
Hiyo we Peter. Hiyo shule ilikuwa Ukambani?
Murang'a.
Hey.
Murang'a hapa tu.
Sasa bro, ulifungua saa ngapi alafu?
Sasa yule principal alikuja akauliza nani amefunga, watu wakanisema ilibidi nifungue like mwanangu.
Na lesson mkakuwa nayo.
Vita nilipata pale hata sijaisahau.
Ulitandikwa?
Kichapo kichapo.
Mzazi aliitwa
Mzazi aliitwa karibu niitishwe mpaka chief. Tishwa kila mtu, leta wazazi wote wawili kuja sijui na nini.
na chief.
Hey, nilinunulishwa vitu mingi sana ile shule, hata sijaisahau.
Ai, pole sana. Shule ilikuwa inaitwaje?
Shule jina ilikuwa fiti nikisema mahali nilisomea hapo.
Sema.
Kwani kuna shida?
Inaitwa Kinyoho Secondary School.
Ukilewa usichati. Inaitwaje? Inaitwaje?
Kinyoho.
Unasikia jina yenyewe tayari inakwambia ni shule ya watu ambao ni wanajielewa.
Bro. Peter. Peter.
Ulisoma Kinyoho Primary ama Kinyoho Secondary?
Secondary.
Na bado wanataka kucompete na watu hapa nje Nairobi.
Ni noma, unajua nimesikia watu walienda high school na shangaa high school inakuwa ni gani hiyo? Mimi nilienda secondary, sio high school.
Bro, hiyo jina ni mbaya sana.
Sasa katika certificate yake mwanangu imeandikwa hiyo.
Ah, sasa nimeelewa kwa nini ilibidi ujitafutie your own position.
Yeah.
Thank you so much bro for talking to us ndani ya Maskani 47.
Nashukuru pia.
Keep winning na urudi Nairobi salama. Hapo Naivasha blanda.
Ah, hapa kuko sawa.
Uko peke yako ama kuna timu?
Ah, niko na vijana wangu hapa.
Oh, umeenda kutesa huko.
Umeenda wameleta nitulize akili na waambia timu naipenda na roho inataka kuniua nayo.
Timu imekufanya mpaka sauti inaisha bro.
Ah, niliteta sana jana, sitake juu.
So shida ni nani kati ya ile timu yenu? Ni wachezaji, mkufunzi ama mashabiki?
Kuna goalkeeper aliletwa pale, sijui walimtoa wapi jana man. Anawacha zote.
Wasema ana tofauti na Onana.
Ah, yule sasa hata Onana yuko heri.
Nyinyi wakati mkicheka Manchester United wakiwa na Onana mlikuwa mnafikiri Mungu anafurahia.
Mungu si
Mungu sio Kariuki.
Ah, ni kweli manze, amenipata siku yangu pia manze.
Eh, bwana, shukrani sana bro kuongea na Saba Radio 47. All the best Chelsea.
Nashukuru sana, asanteni.
Salimia hata watu wawili watatu bwana. Najua hauna girlfriend.
Niwasalimie?
Eh.
Labda nisalimie kijana wangu Kevin Masagara pale wakiwa Komarock.
Red Devil.
Red Devil fan mkubwa wa Manchester United na rafiki wangu mwingine pale wa MC wa Gwena akiwa Kasarani, mkubwa wa Arsenal.
Ndio. Naam. Safi sana ndugu yangu. Thank you so much.
Asante.
Wadau. Yaani timu yapigiwa London lakini uchungu unasikika Nairobi.
Pigo tena zaidi nasemaje?
Ukiipata pengine.
Wazazi, Kabla wazazi tutafuteni shule za kupeleka watoto. Sasa unapeleka mtoto shule inaitwa hivyo, atafungia mwalimu nje ama atafungia mwalimu nje?
Alafu unataka compete na watu wa shule kubwa kubwa.
Yaani nasemaje?
No wonder huwa akiongea pale mheshimiwa wa pale Kikuyu anasema Alliance High School kila siku. Tunafikiri anajisifu, kumbe ni sisi tunashindwa tu kujipiga kifua na shule zetu, manake majina hayasemeki. Sasa kama wewe ulisoma Mtako Mtako Primary School utajivuniaje?
Ukipata mahali na hii
Njoo tukulipe si ya kusahau. Kinyoho.
Hii si ya kusahau.